Wakati mambo yakiendelea kuwa mputa mputa katika vilabu mbalimbali, Simba na wanahusishwa bado na mchezaji wao wa zamani anaitwa Luis Jose Miquissone amefahamika kuwa kiungo huyo mshambuliaji wa mabingwa wa kihistoria barani Afrika Al Ahly. Luis Miquissone yu njiani kurejea katika klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi ili kuitumikia kwa msimu mpya 2023-24. Taarifa kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa mpango wa kumrudisha kiungo huyo kutoka nchini Msumbiji upo katika hatua nzuri, na kama utapimwa katika asilimia basi upo katika asilimia 80, lakini kinachowavuruga viongozi wa Simba ni maslahi binafsi ya mchezaji huyo ambaye alikuwa msaada mkubwa kabla hajaondoka Msimbazi. Hata hivyo, kuna msisitizo kutoka kwa mabosi wakubwa ambao wanataka kuona nyota huyo anarudi Msimbazi kwa ajili ya kuwasema kuimarisha kikosi kuelekea michuano ya Super League. Unamtazama Luis Jose Miquissone katika hali gani msimu huu? Anatajwa sana kurejea Msimbazi, lakini kiwango ambacho amekuwa kikionyesha kimekuwa hakiridhishi, tofauti na ambavyo aliondoka hapa nyumbani.
Ukimtazama Miquissone unazungumzia mchezaji ambaye aliondoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa kwenye kiwango bora sana hadi akavutia vilabu vingine barani Afrika, vilabu vikubwa sana ambavyo vikahitaji huduma yake. Sasa kuhusishwa kurudi ni kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa, maana unamzungumzia mtu ambaye ameshindwa kudeliver kile kitu ambacho watu wengi walitegemea kumuona akienda mbele zaidi, lakini automatically mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na hatimaye anaweza kurejea tena pale pale alipotoka. Kwa hiyo hii inatokana na yeye kurudi hapa, kurudi Simba kutokana na yeye kushindwa kutoa kile kitu ambacho Al Ahly walikuwa wanatarajia yeye aweze kukifanya. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri sana, alicontribute kwenye kuchagiza ama kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku mambo yameenda ndivyo sivyo, yeye kukosa nafasi ya kucheza Al Ahly, mwisho wa siku anataka kurejea. Sasa swali na hofu yangu nakuja hapa, nimekuwa nikifikiria sana na nikiwaza kama kweli ni mchezaji ambaye mara nyingi nilikuwa nimesema nakuwa nikisema kama ni born talent player, basi ni kitu tu cha kufanyia mazoezi na hatimaye atarudi katika ubora wake. Tunazungumzia ni makali ambayo yamepungua kutokana na yeye kukosa nafasi ya kucheza. Lakini kama ni mchezaji ambaye yani msimu ulimwendea tu vizuri na kang'aa kiasi hicho na nyota yake ikawa imeenda mbele zaidi, basi itakuwa ni changamoto kubwa zaidi, maana mtamrejesha mtu mkitarajia kwamba atakuwa ni msaada tena, atakuwa na msaada mkubwa tena, lakini mwisho wa siku atakuja kufanya ndivyo sivyo. Maana unapozungumzia klabu ya Simba ni klabu kubwa ambayo ukiangalia mbeleni ina mashindano mengi. Unahitaji uwe na wachezaji wakubwa, wachezaji ambao ni very matured in terms of performance, in terms kwenye kushiriki michuano mbalimbali. Unazungumzia Simba ambayo itashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, itashiriki Mapinduzi, itashiriki kombe la Azam Federation Cup. At the same time itashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unakuja kuona unahitaji team kiujumla, unahitaji team kiujumla ambayo itakuwa na rotate, hautakuwa unategemea individual player. Unahitaji kuwa na collective team ambayo itakuwa inachagiza kuhakikisha mtu anapata timu inapata matokeo kwa ujumla, kwa sababu ukishakuwa na individual player hawezi akashiriki michuano yote hii msimu mzima, automatically lazima tu atachoka. Kwa hiyo sasa unahitaji kuwa na collective team ambayo sasa unakuwa unajua mechi fulani atacheza fulani, mechi fulani fulani atahitajika. Kwa hiyo sasa Miquissone kurejea Simba, it means kama kweli kiwango chake kitakuwa ni born talent player, basi ni yeye tu kuongeza makali yake na atafanya vyema. Lakini kama sio born talent player, ni msimu tu ulimwenda vizuri, kutakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sasa wale watu ambao wanahusika na kufanya scouting waangalie kwa jicho la tatu namna gani alivyokuwa akishiriki mashindano yake katika timu aliyokuwepo. Wasije wakajua kwamba tunamleta mtu aliondoka katika kiwango A, basi tu akirudi atakuwa na kiwango A kile kile. Tukumbuke kwamba amecheza mechi chache akiwa ana timu yake hiyo, amecheza mechi chache sana tofauti na alivyokuwa Simba. Kwa hiyo Kwa sasa hivi hatuwezi kumjaji kutokana bado tujaona kwanza ujio wake kabisa rasmi kuwa ameingia katika klabu, na bado tujaona akiperform katika michuano mbalimbali. Kwa hiyo tusubirie, maana hizi ni tetesi, lakini lisemalo lipo kama lipo basi linakuja. Tusubirie hadi mwisho wa tetesi hizi tuone ni kitu gani ambacho Miquissone kama kweli atakuja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni nini atafanya. Je, ataendeleza pale alipoishia ama ataanza upya in terms yani tuseme kujitafuta ili kurejesha makali yake. Kwa hiyo ni swala la sema tunampa muda, japokuwa Watanzania hawapendi kutoa muda, lakini ndio mpira muda mwingine lazima ufanye hivyo, lazima umpe mtu muda ili aonyeshe kile kitu ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo sina doubt sana na siwezi kudoubt kwa kiwango kikubwa, kwa maana bado sijaona kiwango chake halisi baada ya kukaa nje kwa takribani almost unaweza kusema msimu mzima ambaye amekosa nafasi nyingi za kucheza tofauti na alivyokuwa Simba.